Bwana dokta, vipi?
Aswari ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Eh bwana, umeiangalia Simba ameua 5-1.
Yeah.
Unamuona akipoteza mchezo kweli?
Mimi nishawaambia kwamba msimu huu lazima Simba atakuwa bingwa na sio kombe hili tu la ligi kuu. Simba atakuwa bingwa mpaka kombe la shirikisho. Ile liko wazi, na mara ya mwisho nakumbuka nilifanya interview na nyinyi nikwambia Simba lazima atafika finali. Wewe mwenyewe umekuwa ni shahidi.
Eh bwana, kitu gani kinakufanya uamini kwamba mnyama anaenda kutoa kombe la shirikisho dokta?
Kwanza mimi ndio nimewapa Yanga ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo mimi najua ni vitu gani ambavyo mimi huwa nafanya mpaka timu inakuwa bingwa. Kwa hiyo najua, kwa hiyo Simba msimu huu lazima atakuwa bingwa.
Kwa hiyo sasa hivi unawatumikia Simba sio Yanga tena.
Sio nawatumikia Simba, isipokuwa kuna namna fulani hivi Yanga na wadai milioni 40 wameshindwa kunilipa. Sasa mimi ningefanya nini ndugu yangu? Kwa hiyo ni lazima, unajua hata unapotaka kumkomoa ex wako lazima kuna namna lazima utatafuta namna ya kumkomoa. Huwezi kumkomoa moja kwa moja direct. Ndio maana kuna ile una post status namna gani namna gani ili ujumbe umfikie.
Wana sheria sasa hivi wanaenda mpaka kasi na mambo mengine. Wakija kwako wakikuuliza kwamba una mikataba nao na wana hiyo milioni 40 utawajibu nini?
Yanga mimi nina mikataba na bahati mbaya tu hapa nimeiacha kwenye gari, ila ningeonyesha kabisa mbele ya media kwamba Yanga hawezi akashinda kesi ya aina yoyote ile. Unajua Yanga kitu ambacho watu hawakijui, mimi nimeenda Kigoma kuchukua mizizi. Ile mizizi lengo kubwa ni kuhakikisha Yanga hata wafanye nini, wao watakaza kwamba hatuchezi hatuchezi, lakini mwisho wa siku ni lazima Yanga ashuke daraja kama ambavyo nilivyozungumza. Hakuna namna yote Yanga anaweza asishuke daraja. Ni lazima Yanga atashuka daraja, ili liko wazi, na hata wafanye nini dabi hawawezi wakacheza. Mimi mizizi
Eh bwana, hiki kitu gani kinakufanya uamini kweli Yanga anaenda kushushwa daraja?
kwa sababu dabi hawezi kucheza, na asipocheza dabi lazima ashuke daraja, labda tu itumike busara, lakini kwa uchawi aliofanya, kwa ushirikina aliofanya, ni lazima Yanga atashuka daraja.
Kwa hiyo kwa namna hiyo, yani wakae wakijua kwamba wao safari yao za msimu ujao ni huko championship huko.
Yeah, lazima waende wakaungane na Kagera Sugar, waende wakaungane na timu zingine za championship. Hilo liko wazi, lazima atashuka tu daraja.
Kwa hiyo nataka kuniambia Simba anabeba CRDB, anabeba ligi, anabeba na shirikisho.
So hayo tu, hata wakianzisha ligi yoyote Simba ni lazima atachukua. Kombe la Muungano alilochukua Yanga amechukua kwa sababu Simba kushiriki, lakini kama Simba angeshiriki pia nalo angechukua.
Nataka utabiri wako. Nani anakwenda kuwa mfungaji bora wa ligi kuu msimu huu?
Jean Charles Ahoua lazima atakuwa mfungaji bora.
MVP?
Huyo Jean Charles Ahoua.
Hakuna mwenye kuchukua hiyo nafasi.
Hakuna mwingine. Angekuwa labda kidogo ningemfikiria Faisal, lakini Faisal sasa hivi naye kuna mambo fulani alitokea tokea kwa Faisal pia hata yeye mwenyewe hawezi kuwa MVP. Yeah.
Wewe ukiwa kama daktari unamuona Faisal kweli akienda kucheza Simba msimu ujao kwa muono wako wa kidaktari?
Tuongee ukweli ya Faisal kwenda kucheza Simba, hilo liko wazi. Msimu ujao unaweza nikamwona akicheza Simba. Yeah, hilo liko wazi. Anaweza ya wana Simba watulie, viongozi na juzi nilikutana na mmoja ya kiongozi wa Simba kanambia kwamba kuna uwezekano wapo wanaangalia namna ya kuvunja mkataba wa Faisal Salum ili aweze kuingia klabu ya Simba.
Kwa hiyo wana Simba watulie. Kwa hiyo hakuna kipingamizi.
Hakuna kipingamizi, wao watulie, mkataba uvunjwe, watie pesa mezani, Faisal mtamuona Simba.
Eh bwana, kila la heri dokta.
Shukrani sana.
Asante sana.